Ndio yalikuwa maandalizi ya watawala wetu wakati ule. Na kwa kuwa walinipechu, huyo chief secretary alinipenda sana, basi akanitafutia nafasi katika kipindi hicho hicho cha training grade nilichokueleza, nikapelekwa bunge la Uingereza London kujifunza kazi za katibu wa Uingereza na kazi za bunge kwa jumla. Kwa hiyo nimekaa kule miezi 3 nikifundishwa kwa undani kazi za bunge. Kwa hiyo niliporudi nilikuwa na uelewa huo. Taratibu za wacha taratibu, kuna vitu viwili, kuna taratibu za uendeshaji wa bunge na kuna utawala wa kazi za bunge, administration tu ya kupanga mambo yatakuwaje. Kwa hiyo ujio wa rais bungeni ni administration, ni utawala tu, unapanga atakaa wapi na atakaa na nani, watakaa katika mpangilio upi. Sasa mimi niliojua ni ule wa Uingereza. Malkia wa Uingereza anapokuja bungeni kuhutubia anakaa vipi? Na mume wake. Basi na mimi nikajua rais atakuja, nikapanga rais atakuja na mke wake. Na Malkia wa Uingereza anapokuja kwenye bunge anakuwa na mpambe wake, anaitwa lady in waiting. Na mimi nikafikiri pani Mama Maria atakuja na mpambe wake ambaye nikampa jina hilo hilo, lady in waiting. Basi ndio ukawa ndio mpangilio wa Kiingereza moja kwa moja kabisa. Sasa alipoingia rais hakusema kitu wakati ule, akaingia akafanya kazi iliyomleta. Baada ya hapo si ndio akaniita akasema mmepanga vizuri, shughuli yetu imekwenda vizuri, lakini huu mpangilio wa Kiingereza umeupata wapi? Mimi nikamwambia nilikosoma mimi ndio ninayoyajua. Akasema hapana, lazima bunge letu tulipe sura ya Kitanganyika. Lazima tuipe sura yetu. Kuiga ni kitu kizuri, lakini tuige yale ambayo yanafaa kuendelezwa. Mimi nafikiri utamaduni wa wapambe hautufai sisi, achana nao. Basi nikawa na mimi nimejifunza. Ndio si alikuja baadaye siku zilizofuata akawa anakuja sio na Mama Maria tena, anakuja mwenyewe peke yake rais, hana wapambe isipokuwa ADC wake. Mambo yakabadilika kutokana na maelekezo yake. Alikuwa na maono ya namna hiyo.
Mheshimiwa Msekwa, katika historia yako inaonekana pia ni profesa wa heshima, lakini sijapata kusikia ukaitumia hii. Upende kuitumia au ni haitakiwi kuitumia? Maana kuna wakati nilikuwa najaribu kufikiria naweza vipi kuwaambia watazamaji kwamba ninaye Profesa Pius Msekwa, nikawa na sita sita. Hujawahi kuitumia nafasi hiyo?
Asante sana. Ni kwa sababu za kimsingi binafsi. Kwa dini yangu ninajua kauli inayosema ajikwezaye hushushwa. Sasa kweli kuna kipindi nilipokuwa makamu mkuu wa chuo, vice chancellor wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa katika nafasi hiyo kwa muda wa miaka 7 mfululizo kuanzia mwaka 1970 chuo kilipoanzishwa, chuo kikuu kilipoanzishwa, mimi ndio makamu mkuu wa chuo hicho mwanzilishi, na mpaka mwaka wa 77 nilipohamishiwa kwenye majukumu mengine. Katika kipindi hicho na Mwalimu Nyerere alipokuwa ananiteua, alinambia kauli mojawapo ambayo alikuwa anaitumia mara nyingi kwamba kiongozi lazima ufanane na wale unaowaongoza. Kiongozi lazima ufanane na wale unaowaongoza. Akanambia wewe unakwenda kuongoza wanafunzi na walimu, ujue hilo. Kwa hiyo jitahidi ufanane nao. Sasa mimi katika kuelewa hivyo nikajitahidi kwanza kufanana na wanafunzi. Nikaanza kusomea degree na mimi ya masters ndio ilikuwa inafuata. Mpaka wakati huo na degree moja ya bachelor of arts. Sasa mara moja nikaandikisha kusomea degree ya masters.
Makamu mkuu wa chuo lakini pia mwanafunzi kwa sura nyingine.
Makamu mkuu wa chuo lakini mwanafunzi. Na nikaingia katika register ya wanafunzi ili nifanane na wanafunzi kwa kauli ya Mwalimu Nyerere. Basi nikaisomea hiyo kwa miaka 2.
By research na thesis, sio ya kwenda darasani. Ziko aina, unachagua mwenyewe unataka ya namna gani. Mimi nikachagua ya research na kuandika thesis. Basi baada ya miaka 2 nikakamilisha. Walimu wangu wakasahihisha, wakaona ninafaa. Basi tulikuwa wanafunzi wawili
Wa aina yenu
wa aina yangu. Mimi Vice Chancellor na Chiwanga, Simon Chiwanga alikuwa waziri wa elimu wakati ule. Simon Chiwanga alikuwa waziri wa elimu.
Na yeye alikuwa mwanafunzi,
Tukawa wanafunzi kwa pamoja na tukaqualify kwa pamoja. Na siku tunapewa degree, siku anatukabidhi degree, Mwalimu Nyerere anasema, nyie Waswahili mlisoma saa ngapi? Ndio tukamwambia, sisi tulifanya research tu, hatukuwa na ulazima wa kuingia darasani. Basi sisi wawili. Kwa hiyo nikawa nimefanana na wanafunzi. Baada ya hapo na hiyo masters nikaishinda vizuri, kwamba wakanipa somo la kufundisha sasa. Chuo kikanipa somo la kufundisha. Sikumbuki vizuri, nadhani inaitwa decision making. Somo la namna ya kufanya maamuzi katika uongozi. Basi nikalifundisha ile kwa muda. Sasa hapo ndio ili niwe na cheo cha ualimu, wakanifanya nikawa, wakanipa hiyo cheo cha honorary professor, yaani profesa wa heshima. Sasa hiyo ni honorary tu, lakini nikafundisha mpaka nikakamilisha hiyo kozi vizuri. Ni cheo cha heshima tu. Mi sikukitaka kukitumia.
lakini ukikitumia, lakini si kitu kibaya.
Isingekuwa vibaya na wako wengine wanaotumia, lakini ni honorary tu. Na hata Mwalimu Nyerere mwenyewe alipewa honorary degrees mengi mengi mengi, lakini alikuwa hayatumii. Anasema hiyo ni heshima yake binafsi, sio ya kupigia tarumbeta. Basi na mimi ni honorary degree ni kama hivyo, mtu unakuwa honorary doctor of philosophy. Wengine wanatumia, wengine hawatumii. Unaona? Lakini ni chaguo la mtu, ni maono ya mtu. Kama unataka kujikweza kwa kutumia kitu ambacho ni cha heshima tu,
Lakini kwa hiyo sio kujikweza, umeshakwezwa maanake ni kutumia hiyo fursa.
Nakubaliana na wewe. Basi nategemea na walimu ujue hilo. Kwa hiyo jitahidi ufanane nao. Sasa mimi katika kuelewa hivyo nikajitahidi kwanza kufanana na wanafunzi. Nikaanza kusomea degree na mimi ya masters ndio ilikuwa inafuata. Mpaka wakati huo na degree moja ya Bachelor of Arts. Sasa mara moja nikaandikisha kusomea degree ya masters.
Makamu mkuu wa chuo, lakini pia mwanafunzi kwa sura nyingine
Makamu mkuu wa chuo lakini mwanafunzi. Na nikaingia katika register ya wanafunzi ili nifanane na wanafunzi kwa kauli ya Mwalimu Nyerere. Basi nikaisomea hiyo kwa miaka 2 by research na thesis, sio ya kwenda darasani. Ziko aina, unachagua mwenyewe unataka ya namna gani. Mimi nikachagua ya research na kuandika thesis. Basi baada ya miaka 2 nikakamilisha. Walimu wangu wakasahihisha, wakaona ninafaa. Basi tulikuwa wanafunzi wawili
wa aina yenu,
wa aina yangu. Mimi Vice Chancellor na Chiwanga, Simon Chiwanga alikuwa waziri wa elimu wakati ule. Simon Chiwanga alikuwa waziri wa elimu.
Na yeye alikuwa mwanafunzi,
Tukawa wanafunzi kwa pamoja na tukaqualify kwa pamoja. Na siku tunapewa degree, siku anatukabidhi degree, Mwalimu Nyerere anasema, nyie Waswahili mlisoma saa ngapi? Ndio tukamwambia, sisi tulifanya research tu, hatukuwa na ulazima wa kuingia darasani. Basi sisi wawili. Kwa hiyo nikawa nimefanana na wanafunzi. Baada ya hapo na hiyo masters nikaishinda vizuri, kwamba wakanipa somo la kufundisha sasa. Chuo kikanipa somo la kufundisha. Sikumbuki vizuri, nadhani inaitwa decision making. Somo la namna ya kufanya maamuzi katika uongozi. Basi nikalifundisha ile Kwa muda sasa hapo ndio ili niwe na cheo cha ualimu, wakanifanya nikawa, wakanipa hiyo cheo cha honorary professor, yaani profesa wa heshima. Sasa hiyo ni honorary tu, lakini nikafundisha mpaka nikakamilisha hiyo kozi vizuri. Ni cheo cha heshima tu. Mi sikukitaka kukitumia.
Lakini Ukikitumia lakini si kitu kibaya.
Isingekuwa vibaya, na wako wengine wanaotumia, lakini ni honorary tu. Na hata Mwalimu Nyerere mwenyewe alipewa ma honorary degrees mengi mengi mengi, lakini alikuwa hayatumii. Anasema hiyo ni heshima yake binafsi, sio ya kupigia tarumbeta. Basi na mimi ni honorary degree ni kama hivyo, mtu unakuwa honorary doctor of philosophy. Wengine wanatumia, wengine hawatumii. Unaona? Lakini ni chaguo la mtu, ni maono ya mtu. Kama unataka kujikweza kwa kutumia kitu ambacho ni cha heshima tu.
Kwa hiyo sio kujikweza, umeshakwezwa maana yake. Ni kutumia hiyo fursa.
Nakubaliana na wewe. Basi nategemea.